Yeah, welcome again kwenye Black Forex and my name is Frado FX, na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kuwa na kujuza vitu vya msingi zaidi ambavyo vinahusiana na biashara ya Forex. And today nipo kwa ajili ya kufundisha moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana, the reason why about 98% ya watu ambao wanaanza biashara ya Forex wanaunguza account hapa Tanzania. And kwa Tanzania Forex traders ni wachache sana ambao in short wanaingiza faida kupitia biashara hii. Na kwa ambao hawafahamu, niko Morogoro, that's why pia kwa wale ambao walikuwa wanataka kumeet na mimi Dar es Salaam and it is now impossible. Nipo Dar es Salaam kwa ajili ya issues zingine. So when I'm back nitakupa taarifa, lakini online we can talk and we can share some ideas kupitia online training, but also kama una swali unaweza ukauliza tu, it is free. So kama una swali lolote pengine linakutatiza uliza, lakini most of time naomba usipende sana kuniuliza kupitia message. Kwa mfano mwingine aliniuliza eti Bollinger Band inafanya vipi kazi. Sasa hilo sio swala ambalo mtu anaweza akajibu kupitia text. So ni vizuri zaidi ukipiga simu, inakuwa virahisi zaidi na zaidi. So leo nitaenda kukupa sababu kwa nini 98% ya watu ambao wanaanza biashara ya Forex especially Tanzania huwa wanachoma account. Cha kwanza ni fikra potovu wa kuhusu Forex. Fikra potovu kuhusu Forex kwa maana ya kwamba kuna kama kisheria fulani ambacho watu wengi sana especially Tanzania wanacho kichwani, wakiamini kwanza, namba moja kwamba Forex ni biashara ambayo ina utajiri wa haraka, na hiki kitu sio kweli kwa sababu unavyomuona mwenzako pengine anaingiza dola 200, 500 kwa siku, it was not an easy work, na utajiri ambao anao sasa hivi haukuwa rahisi ambavyo pengine wewe unafikiria. So sio swala la utajiri wa haraka kabisa, linahitaji time, linahitaji uwekeze katika muda, uwe tayari kupoteza muda wako kusoma vitabu mbalimbali, kujiunga na traders wengine, uweze kusikiliza wanasema nini, and that is the only way ambayo inaweza kukusaidia wewe especially kufahamu vizuri kuhusiana na forex trading. Number two, watu wanaamini kwamba forex ni kamari and this is not true. Forex is not betting, kwa maana ya kwamba because it takes time kwa wewe kuifahamu, it means kwamba unatakiwa kupitia vitabu, unatakiwa kuwa na mentors tofauti tofauti kama unahitaji, lakini pia ukipata mentor mmoja ambaye yuko vizuri, it is the best way. Ukiachana na hicho, kitu kingine ambacho ni very very important ni kwamba forex is not betting kwa sababu unakuwa mtu ambaye unachokifanya unakielewa, okay? Kwamba sasa hivi na buy, why na buy, okay? There is a reason why na buy, na it is not just a reason, ni analysis ambayo unaifanya ambayo iko proved kabisa na ipo katika vitabu, ipo katika sehemu. So ni kama professional yako, ni sawa na pale ambapo unafanya upasuaji kwamba tunaanza kwa kupasua hiki, kinafata hiki, then hiki, na kama itatokea basi emergency, nimekosea this one, then huyu mtu anaweza akafariki. The same katika biashara ya forex. Okay, so any business must have risk. Kwa hiyo unavyosema kwamba forex ina risk, that's why it is betting, no, it is not true. Sometimes huwa anasema forex is betting kwa sababu inategemea na mtu anayeniuliza. Watu wengi sana wanakuja, mtu anaweza akakufuata anakubishia, anakwambia kwamba bwana, forex ni betting kwa sababu gani? Unachagua kubuy au kusell? So hauchagui, okay? Hauchagui kubuy au kusell, unafanya analysis ambayo itakwambia wewe ubuy au usell. So sio swala la kuchagua tu sasa hivi ni buy au ni sell ufanye betting, no. Okay? Na unaweza ukabuy ukawa kwenye faida afu baadaye soko likaenda kinyume na wewe because ukufanya analysis.
Ulikuwa unafanya betting. So sometimes forex ni betting, especially kwa watu ambao hawaijui forex ni nini, na hawa ndio watu ambao mara nyingi wanakuwa kwenye ile 98%, na 2% ni watu ambao in short tayari wanafahamu forex ni nini, wako tayari kujitoa na tayari wamesoma vitabu vingi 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 sana. Namba tatu katika fikra potovu kuhusu forex ni watu wengi wanaamini kwamba forex inahitaji mtaji mkubwa sana. Okay, it can be true kwamba mtu ambaye ana mtaji mkubwa sana, it means hata atakuwa kwanza lazima ufahamu kwamba unapokuwa na mtaji mkubwa risk inakuwa kubwa pia. Okay, kwa sababu the more unakuwa na mtaji mkubwa, the more hata lot size yako according to risk management pia itakuwa kubwa, and therefore risk pia itakuwa kubwa. Kwa maana hiyo it is not the matter of kuwa na mtaji mkubwa, kwa sababu ukiwa na mtaji mkubwa ukaweka lot size ya 2, ukipata hasara, hasara itakuwa kubwa. Okay? Sasa shida inakuja kuwa wapi? Watu wanaamini kwamba lazima iwe na mtaji mkubwa kwa sababu wanaamini kwamba kuingiza dola moja moja kila siku ni pesa ndogo sana. So wanachotaka wao ni kuanza tuanze kuingiza dola 200. Na hiki ndio kitu ambacho kinawakosti sana watu wengi. Na fikra potovu hii ya mtaji mkubwa inawaingiza watu wengi chaka sana. So na hii ndio inayofanya mtu aamini kwamba mimi nikiweka dola 1000 kwenye forex lazima nitoboe. Nikiweka dola 5000 lazima nitoboe, kwa sababu nitakuwa naweka lot size ya 2 na kaa sekunde 2 kienda soko upande wangu na dola 50, natoka tena nakuja na beti hivyo hivyo. So sometimes hii fikra inawafanya watu wengi sana waweze kuingia katika losses. Ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba in forex what is more important, knowledge. It is not about mtaji, it is not about your capital, it is about the knowledge that you have. If you have knowledge that is much greater and you're more deep and you know everything about forex, that means you can start with any amount of money. Even if it is $10, it is enough for you. So the reason behind why most of the traders fail, it is just because they believe that having $10,000 in their account is the best way that they can succeed in forex trading. And in the forex market, we believe that knowledge is the key point. Knowledge is everything. That is very, very paramount part, especially when it comes to the forex market trading. And if you want to trade better in forex, you must know how the market makers work. You must know how the market makers manipulate the market. And that is the only way I always tell my friends that when it comes to the issue of trading, trading is like you're going to the war. When you go to the war, that means you're going to the battle. And when you're in the battle, you must know how your enemy fights. Okay, if you know how the enemy fights, that means you're going to fight back respectively, knowing that this enemy had these weapons and he's having these tricks and this and this, so I can fight against it by using these tricks and tricks so that I can win in that battle. So you have to know how does the market makers work. It is not the matter of having a large amount of money, capital, or so the best thing that you have to know, it is knowledge. And the first thing that you have to know when you grasp that knowledge is how does the market makers work, because the market maker is your enemy in this battle of forex trading. So ni vitu kama hivyo. So D ni kwamba fikra potovu pia inakuja kwenye issue nzima ya online business ambayo ni tunasema kwamba ni forex online business. Watu wengi wanaamini kwamba forex kwa sababu ni online business ni wizi, because Watanzania wengi tayari tunaamini kwamba when it comes to the trading online kuna wizi, kwamba biashara nyingi za online ni wizi mtupu, lakini that is not true, my friends. Nimekuwa nikifanya online business before sijaifahamu forex. I was doing blogging, so I know, and most of the people even in blogging wanaamini kwamba hata blogging pia ni wizi, kwamba sasa unapata vipi hela, who pays you? Hilo ndo swala ambalo wao wanauliza. Lakini blogging kama other online business ni kwamba you open your own account ambapo watakuwa sasa wanakulipa wao kule depending na namba ya watu, lakini clicks na vitu vingine kama RPM, CPC na vitu vingine. So hizi online business Ni moja ya online, ni moja ya biashara ambazo zinaweza zikakulipa sana. Ukiangalia wadhungu wengi sana wanafanya hii inaitwa affiliates marketing, kitu kama hicho. Affiliates ni moja ya biashara pia ambayo inalipa sana, ambayo ni online business. When it comes to the forex, this is the largest online business that pays more than any job, especially when it comes to the online trading. So you have to know the reality behind everything. If you want to join forex, then you have to read more about forex. You have to ask more people. You have to ask, you have to read more books, okay? You have to ask everything so that when you enter into this business, you know the reality behind. So usiamini sana kwenye masikio ya watu ambao pengine wanaweza wakawa wanakudanganya, because not everyone who tells you that this business is this and this is having that knowledge fully, okay? Sometimes you can just listen to someone who is giving an advice that is not true, okay? So you have to think also beyond that point. So lazima watu waelimishwe, wafahamu biashara ya forex. Ukiangalia wa South Africa wengi wametuzidi kwa sababu wao kule South Africa ni kwamba they have tayari traders ni wengi, lakini ni nchi ambayo imeendelea kiteknolojia. Na tatizo la kwamba watu wanaamini online business hazina pesa ni kwa sababu Tanzania kiteknolojia bado hatujaendelea. Kwa maana nyingine ni kwamba what happens ni kwamba watu tayari hawajaanza kufanya online business, watu hawanunui vitu online, okay? Mtu anaogopa tu kununua gari go forward labda, eh? Go for, eh? Anaogopa kwamba hamna, wataniibia, unaelewa eh? Wakati hiyo ni biashara ambayo tayari kabisa iko imepitishwa, unaelewa? Mtu anaogopa kununua kitabu labda Amazon, unaelewa eh? Kwa sababu tu teknolojia yake pengine teknolojia sisi ya kununua online haipo, unaelewa? Lakini South Africa ukiangalia teknolojia yao tayari imekuwa Amazon everything imeunganishwa. Ndio maana hata Mtanzania ukitaka kujiunga affiliates labda marketing kupitia Amazon, Amazon watasema hii service haipo nchini kwako, kwa sababu wanaamini kwamba watumiaji kwenye hii nchi ni wachache, kwa sababu teknolojia yao bado iko chini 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 sana. Kwa maana nyingine ni kwamba hao watu hata tukiwaletea hii business hakutakuwa na maendeleo yoyote. And this is why hata Watanzania wengi hawaamini kwenye online business kama forex, ambayo it is the largest business ever online. Okay. So South Africa wametuzidi sana kwenye hilo, and most of the youngest millionaires ukija in South Africa they are forex traders. Kama ulikuwa ufahamu, angalia kina Sandile, angalia kina DJ Coach, angalia kina Jason, angalia kina Nkobo, japokuwa now is in prison, and other people, okay, and other people in South Africa. Hata ukija Tanzania also, when you look on those youngest millionaires, you're going to find forex traders too. So it is just a matter of waiting, being patient, and you are going to be paid. Forex ni biashara ambayo itafanya uishi, unaelewa eh? Itakufanya kama uko chuo, itakufanya ulipe ada, itakufanya hata usomeshe wenzio, itakufanya uwe mtu ambaye unajitegemea and you're going to be financial free. Tatizo linakuja pale ambapo watu wanaamini akishakuwa forex trader basi anatakiwa kuonekana like anatupia vitu vya bei vya nini, at the same time hana pesa yoyote ambayo kainvest kwingine, so anaingiza pesa anatumia, anaingiza pesa anatumia, na pale matumizi yanavyokuwa makubwa kuliko kitu unachokiingiza, hata kama unachokiingiza ni kikubwa kuliko matumizi, lakini uinvest, you are going to be at the same level. Na mi naamini kwamba mtu ambaye forex trader ambaye anajielewa ni mtu ambaye ana invest kwenye vitu ili baadaye aweze kuwa mtu ambaye anafanya vitu vyake huku amechill down. Una business kama tano sita tofauti tofauti, unaingiza pesa huku unaingiza huku. That is the only way you can succeed in life. Lakini kama ni forex trader unaingiza pesa unatumia unatumia your $50, then my friend, utabaki hapo hapo, utatrade milele na milele, okay? Yeah, so that will be your life. It is not bad, lakini because kuna risk, kuna loss sometimes. Make sure una invest, hata ukipata loss huku inakuwa imekuwa compensated kwenye biashara zingine. So the second thing why most of the forex traders in Tanzania, about 98% fail, The second is because of uzembe katika kusoma. This is what we call laziness, especially when it comes to the matter of reading. This is just the same point as I said, but this is somehow different. Hii inakuwa na utofauti kwa sababu uzembe katika kusoma ni kwamba sio kwamba yani tayari huyo mtu kaenda kufanyiwa training, okay. After training, labda akafanyiwa training lakini hakulipia mentorship. Sio kama unanielewa. Mentorship ni one of the best. Yani sometimes ni bora ukaenda kwenye mentorship ukalipia mentorship alafu training ukajisomea mwenyewe, kwa sababu kuna vitu viwili hapo tofauti. Kuna training, kuna mentorship, kuna trading. Vitu vitatu tofauti hivyo. Unaweza ukawa trained vizuri but ukashindwa kutrade vizuri. But kama ukiwa mentored vizuri, mentorship inaenda hand in hand na trading. Kwa maana hata kwenye kutrade utatrade vizuri. So training as training is very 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 different from trading. Okay. So ukiangalia sasa kwenye swala la training, unaweza kuwa uko trained vizuri, hujafanywa mentorship, okay? So what you have to do, unatakiwa kusoma vitabu mbalimbali. Kusoma vitabu mbalimbali, that is like unajifanyia mentorship wewe kama wewe. Then baada ya kuwa umesoma vitabu vingine apart from ambacho umefundishwa huku, ukaongeza knowledge zingine zaidi kupitia YouTube, kupitia Google, kupitia vitabu, kupitia ebooks mbalimbali, Amazon huko vitabu vinauzwa, unaelewa? So you can just buy. Na siku hizi imerahisishwa sana. Hata Tanzania unaweza ukabuy by using M-Pesa, Mastercard, okay? It is just very simple. Unaenda kwenye menu yako, unatafuta M-Pesa Mastercard, then you do everything, unaingiza mtonyo wako. So it is just very very simple when it comes to the issue of online selling and buying. So unaweza ukanunua kitabu chako cha forex Amazon au Alibaba au kwingine eBay and other places, ukasoma mwenyewe online kabisa, vitabu vipo. Na sasa hivi imerahisishwa, nimekwambia ni M-Pesa Mastercard, unatumia vizuri kabisa and you can open your account there and you buy direct. Last time nililipia sponsored ads kupitia Instagram, nilitumia pia M-Pesa Mastercard. So it is very very simple, maisha yamerahisishwa. Sasa kwa maana hiyo lazima tuwe mtu ambaye una fight kusoma vitabu, kutafuta vitabu. Na kuna watu ambao ni forex traders ambao utaenda kwenye Insta stories zao wanapenda kuweka vitabu sana, like Sir Jeff and others. Sir Jeff is one of those people ambao ni wa mwanzoni kabisa kuileta hii biashara ya forex. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience kubwa, na wale ambao walikosa, aliwahi kufundisha forex, alikuwa anafundisha kwa fees ndogo sana. Sema watu wengi kipindi hicho walikuwa hawaifahamu forex, na is one of the pioneers of especially of forex trading hapa Tanzania, and is still doing. Watu wengi wanaamini kwamba katokea kwenye ufugaji, lakini 2016 alimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na alikuwa anaishi hosteli ya Mabibo, and alianzia maisha yake akiwa chuo. In short, alianza trading akiwa chuo, na biashara zote ambazo anazifanya, if you don't know, it is through forex trading. Na the same point as I said kwamba ingiza pesa kupitia forex, invest kwingine. So alikuwa akiingiza pesa kwenye forex, forex aliitumia kama mtaji kwake, na bahati nzuri sana alikuwa na boom. So it was something that was very useful. Na huu ni ujumbe kwa forex traders wengine ambao wako chuo alafu wana boom, then hilo boom linakuja unalitumia kwingine. Just multiply it, okay? Just fanya duplication of that boom, okay? So unaingiza sijui unalipwa shilingi ngapi, 500,000 na something. Unalipwa 500,000 na something, alafu wewe unaiconsume, uiproduce, unaitumia. That is that, hela yote ile ukipewa, hata kama upewe milioni 1 ukawa unaitumia tu haizalishi, at the end of the day utakuja kulalamika pesa ilikuwa ndogo. And this is the problem for most of the young people in Tanzania. So endelea kusoma mifano mizuri Sir Jeff and others. You can follow them on Instagram somewhere, utajifunza vitu vingi zaidi. Insta story wanaweka vitabu na vitu kama hivyo. If you need other books, you can just contact me, then nitakuelekeza. You can just go online and buy them, okay? Number 3 ni kukosa mentors wa uhakika. Sasa most of the beginners, newbies, Wanapotea sana kwenye hii biashara kwa sababu anaingia kwenye forex trading akiwa na matamanio makubwa sana. Anaingia kwenye biashara ya forex akiamini kwamba mimi nitaingiza milioni 10 ndani ya wiki moja. Mimi nitaingiza dola 1,000 ndani ya wiki 2. Okay? So mimi nitakuwa tajiri sana nikishaingia kwenye forex trading. Na hawa mentors ambacho wanaambia kwamba it is possible, mimi na uwezo wa kufundisha ndani ya siku 5 na baada ya 5 days next week ukaanza kutrade na ukawa unaingiza faida. No, it is not true, kwa sababu I told you guys kwamba moja ya vitu vya msingi sana ambavyo unavihitaji kwenye forex trading ni pamoja na experience. Experience is very important. Lazima ujue behaviors za pairs tofauti, lazima ujue kwamba muda gani soko lina behave vipi, lazima ujue behavior kwanza ya broker anafanya manipulation gani, ufahamu market makers as I said. Kwa hiyo lazima ufahamu vitu vingi sana. Sasa hivyo vitu ufundishwe eti na mentor, okay? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifeel wewe, unatakiwa kufeel kwamba okay, he is doing this and this, this broker is doing this and this. Sio kitu ambacho unatakiwa uambiwe. Sio, tunaelewana? Kwa maana hiyo it is not just the matter of mentor kwamba huyu mentor atanifundisha. Unaweza ukafundishwa kila kitu, lakini mwisho wa siku ukaingia kwenye trading ukawa unajifunza kwenye real account kwa kuliwa pesa. Ni bora ukafungua live account au micro account, okay? Unaweka dola 5 zako, then you start trading kwenye real ambayo ni cent account. So mentors pia ni mmoja wa watu ambao wanachangia watu wengi sana kuunguza account zao kwa sababu wanawaaminisha, wanawapa matarajio makubwa sana. Mimi naomba nikwambie kitu kwamba in forex trading you can earn a lot of money, but it is not 100% guaranteed, and therefore you have to hustle. You have to make sure that you're fighting. Lazima uhakikishe kwamba unakuwa na bidii sana kwenye kusoma vitabu, kwenye kufanya, usitegemee tu ambacho umefundishwa na mentor. Mwanafunzi umefundishwa hiki na hiki ndo naamini hicho hicho. Unaelekezwa ingia YouTube, then oh, I'm very busy nowadays, this and this. You cannot succeed, my friend, because that is against the principles of forex. Moja ya principle kubwa sana ya forex, it is reading more books, hustling, listening to more mentors, listening to forex traders. Make sure that most of the people ambao umewafollow ni forex traders. Yaani lazima uishi maisha ya forex. Sasa kama wewe ni forex trader alafu Insta umewafollow kina Diamond, wasanii wasanii tu, alafu hamna hata forex trader hata mmoja uliyemfuata, kina Fradofx, au unawaona like no, this is no, no, no. My friend, kufaulu itakuwa ni ngumu ngumu sana kwenye biashara ya forex. Lazima uwe mtu ambaye una feel forex most of the time. Your brain is just thinking about forex, okay? So that is how you have to be a successful forex trader. Number 4 ni kushindwa kuwekeza katika elimu. Sasa this is the biggest problem. Kuwekeza katika elimu, I mean sio kusoma. No, no, no. Kuwekeza kwenye elimu ni kwamba are you ready to pay, okay, for a certain amount of money? Kwa sababu mtu ambaye atakufundisha wewe kwa dola 10 na ambaye atakufundisha wewe kwa dola 100, okay, au kwa dola 500, wa dola 500 lazima kuwe na kitu special ambacho anacho, umeelewa? Sasa Tanzania wengi tunashindwa kuinvest kwenye elimu, kwa maana ya kwamba ukisikia huyu anafundisha dola 25, huyu dola 4, unaenda kwenye dola 4 without knowing kwamba huyu wa dola 4 ni mtu aina gani. So hatuwafahamu watu wenyewe ambao wanaenda kutufundisha, then tunakimbilia kwenye small amount of money. Bora ukawa tayari kulipa dola 500 sehemu ambapo unajua kabisa mimi nikishatoka hapa I will be the best forex trader. Understand? Kuliko kwenda sehemu ambapo you're going to pay $4, then after there unakuja tena unakuwa just a normal forex trader. Okay? So you have to choose. You have to invest on education, forex education. If you are not ready for that, then you're not ready to earn money through forex trading. And this is why most of Tanzanians are not successful, especially when it comes to the forex trading, kwa sababu wanaamini kwamba slope dy dx ndo mpango mzima. So wanaamini, wanapenda sana vitu che, kwa sababu mimi ukinifuata, for example, if I tell you, okay, I'm teaching for $100, then ukasema, no bro, can you help me for $20? Mtu hata akikufundisha kwa dola 20 is not going to give you everything that he could teach by $100. Kwa maana hiyo kutakuwa na vitu ambavyo atavipunguza.
So lazima ufahamu hilo. So sometimes hicho kinawacost kwa sababu unavong'ang'ania sana kupunguza wakati ni bei ambayo kaiweka, you don't know pia ambacho anaenda kupunguza anavyokuwa anakufundisha. Na hili ni tatizo sana kwenye forex trading. Kitu kingine ni tamaa. Sasa hii tamaa ni kwamba hii tamaa inakuwa tofauti kidogo, ni kwamba unamuona labda someone there, maybe Adam Cole, Karen Falls, nani, forex traders wakubwa wakubwa wale, okay? Then baada ya kumemuona unasema, this guy is having a lot of money. I believe I can also have a lot of money, and because I believe it is just the same forex they are doing. Lakini hujui kwamba wenyewe wamepitia wapi, njia ambazo wamezipitia. Sasa ile tamaa ambayo unakuwa nayo inaenda kukucost. Sasa hawa watu ni kwamba akianza kutrade leo for example, akaingiza dola 10, dola 20, then anaanza kuamini no, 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 kesho nitaingiza 30, kesho yake tena akiingiza 30, 40. So anakuwa na matamanio makubwa, ana increase lot size kwa sababu tayari sasa ameshaanza kuona kwamba pesa zinaingia, na aki withdraw tu ile pesa anakuja kusema no, oh, because leo nime withdraw it means kwamba I have to pull up. Kumbe ni lili zinatoka kweli. So kinachofuata anaongeza lot size. Kishaongeza lot size, what follows? Just a single order unakuta imeban ile account. Kwa hiyo hii ni reason kubwa sana ambayo inapelekea 9% ya forex traders in Tanzania to fail, especially in forex trading. So it is the matter of greed. Don't have that greed, okay? Usiwe na greed. Na greed ili kuiondoa lazima uwe na kitu kinaitwa trading plan. Lazima uwe umeplan kwamba maybe per week I have to earn this amount of money, per day natakiwa niingize this amount of money. So lazima uwe na trading plan. Lazima make sure una take risk and all that. So that is the only way you can succeed. Tamaa is not supposed to be there for your success. Kitu kingine ni kwamba kutawaliwa na mihemko. Sasa this we call them emotions, kwa maana ya feelings. Emotions kwamba pengine umeingia sokoni umeliwa, labda pesa imeliwa kama dola 50. So what happens now, mwemko ule wa kusema no, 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 lazima ni revenge, lazima nirudishe hii amount of pesa kwa sababu amechukua dola zangu 50, dola zangu 100, lazima zirudi. So what happens now, unaingia na fujo. So mentally unakuwa kwanza not fit, unakuwa mtu ambaye umepanic, unataka ku revenge. So what happens now, unaweka order, then baada ya kuweka order yako after 10 minutes order yako imeenda kinyume, then unajipa hope, una shift ile stop loss yako, una shift tena, una shift yote, unashangaa you have blown your account, account is banned. Then hapo sasa kinachofuata ni kuanza kulaumu, jamaa broker mwizi and all that. No, broker sio mwizi, it is just your emotion, umeshindwa kucontrol ile mihemko yako, yeah? So mara nyingi wanashauri ukishaingia kwenye loss, hebu kaa like 2 days 3 days huja trade, uweke akili yako vizuri. Ukirudi sokoni akili yako inakuwa imetulia, hasira zile zinakuwa zimepungua, so unakuwa uendeshwi tena na emotions, ila unaendeshwa na principles. Something that is, I can say it is the second last thing ni poor risk management skills. Ni moja ya skill ambayo naielezea sana, nimeirudia mara nyingi sana, nimeongelea mambo ya FOM, FOMO, fear of missing out and other things which are very important. So make sure unazipitia huko nyuma. Nimeelezea risk management, nikasema why forex is not betting, nilielezea pia risk management. But risk management in short ni kwamba lazima uwe tayari ufahamu kila order kwamba only about 1 to 3% is what you have to risk. So kama una dola 100, maybe what you have to risk there it is only $2 kama utatumia 2%. So lazima ufahamu kwamba mi na risk kiasi gani per each order. Per each order na risk kiasi gani, because the more unakuwa na amount fulani ambayo umerisk ili kuingiza amount fulani ya pesa, you will always be able to control the losses. Kwa sababu gani? I taught kwenye lesson ile ambayo niliongelea pia casino kwamba kama most of traders utakuta kwenye order 20 sometimes amekula order 15 ambazo zimemletea profit, yani ni za blue, lakini order 5 tu ambazo ni red ambazo zimemletea hasara. Lakini unashangaa hasara ni kubwa kuliko faida. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa hafati risk management skills. Kwa hiyo alikuwa anatumia tu ile kwamba Imeenda kwenye negative, kwa hiyo nisubiri itarudi, itarudi, hamna stop loss wala nini. Sasa mimi stop loss huwa natumia naitumia especially nikiwa nafanya scalping, but nikiwa nafanya swing natumia stop loss, but ni mental stop loss ambayo watu wengi wanashindwa sana kuitumia, and this is very difficult kuitumia kwa sababu inakuwaga ngumu ngumu sana kuitumia. So sometimes nashauri tumia stop loss ya kawaida, don't use mental stop loss. Mental stop loss ni kwa watu ambao tayari wana uzoefu, wana system yao ambao wanaitumia. So trading system is one of the very important thing. Yani cha msingi.